Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili ni kuonyesha vile hali ilivyo na yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika taifa la Kenya, haswa katika sekta ya siasa. Vita vikali vimeweza kulipuka kati ya naibu rais Profesa Kithure Kindiki na waziri wa madini ambaye yuko katika serikali ya sasa ya Rais William Ruto, Ali Hassan Joho. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Ikumbukwe ya kwamba sasa hivi naibu rais yule ambaye amekaa ama amekalia kiti cha pili humu nchini sio mwingine ila tu ni Profesa Kithure Kindiki. Na sasa wengi wanatarajia kwamba yule ambaye atakuwa mgombea mwenza wa Rais William Ruto katika uchaguzi ujao sio mwingine ila tu ni Profesa Kithure Kindiki. Hata yeye mwenyewe kuna wakati alisema ya kwamba watu wanastahili kujitenga na masuala ya porojo. Kiti chake hakiwezi kuchukuliwa na yeyote baada ya ODM kutoa vitisho kwamba wanahitaji kiti cha unaibu rais. Lakini aliyekuwa gavana katika kaunti ya Mombasa, pia ni waziri wa madini sasa hivi anaitwa Ali Hassan Joho, ametangaza hatari kubwa ambayo imesababisha vita kati yake na Profesa Kithure Kindiki kisiasa. Tumsikize vile anatangaza, ambaye ni Ali Hassan Joho, kuhusiana na uchaguzi ujao.
I am telling you, niko na nia ya siku moja kuwa rais wa taifa la Kenya na Mungu ataniwezesha. Kwani iko nini? Ama nyinyi hamtaki wa la ilaha illallah asonge mbele, atasonga. Atasonga. And that is an aspiration and a dream of many people. Na.
Sauti hiyo ni ya Ali Hassan Joho akisema ya kwamba atawania kiti cha urais kwa sababu hata yeye ametosha. Unajua kwa nini aliweza kutangaza hivyo? Kabla nizame kuundana, shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa kwa heshima na taadhima. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe, washa kengele na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook, ili tuendelee kujulisha wingi tena zaidi. Without wasting your time, back to our analysis. Kutangaza kwa waziri Ali Hassan Joho kuwania kiti cha urais analenga Ruto kumchagua kuwa mgombea mwenza katika uchaguzi ujao wa 2027. Jambo hili limeweza kusababisha vita kati yake na Profesa Kithure Kindiki. Ikumbukwe ya kwamba Rais William Ruto alipokuwa kwa ziara zake za maendeleo katika kaunti ya Siaya, aliweza kufanya ama kuanzisha na kuzindua ujenzi wa Efish Baya ambayo iliweza kuanzishwa na Wizara ya Madini ambayo inaongozwa na Ali Hassan Joho, lakini alihepa, hakuhudhuria uzinduzi huo. Na hii inatuma signal ya mengi ambayo yanaendelea. Ruto alikuwa pale Ujaluoni, hatukumuona waziri wa madini ambaye angefika pale kwa sababu yeye ndiye aliweza kuanzisha ujenzi huu, lakini hakuenda pale baada ya ku-initiate project hii, kwa sababu ODM iliweza kurusha vijembe kwamba wanataka kiti cha unaibu rais. Sasa Ali Hassan Joho ametangaza kwamba imefika wakati Wajaluo na wana ODM warudishe mkono kwa wapwani, kwa sababu wapwani wamesimama na hayati Raila Odinga kwa muda sasa zaidi ya miaka 20. Imefika wakati wanarudisha mkono, kumaanisha ya kwamba Joho anataka kuwania kiti cha urais, lakini Anataka kuwa mgombea mwenza, ndio maana tumeona magari yakifanyiwa branding kwamba atamkampenia Rais William Ruto. Kiti hiki cha pili katika uongozi kimeleta taharuki na tofauti kati ya wale ambao wanamezea mate, because ODM inamezea mate kiti kile kupitia Ali Hassan Joho ambaye ameweza kuonekana hadharani. Na Profesa Kithure Kindiki aliweza kuhapa na kusema ya kwamba liwe liwalo, kiti chake hakiendi mahali popote. Unajua sasa hapa ndio hesabu ya kisiasa inamuharibikia Rais William Ruto, kwa sababu wakati ule atamuweka kando Profesa Kithure Kindiki katika kiti cha kuwa mgombea mwenza katika uchaguzi ujao wa 2027, Ruto atapoteza 100% ya uungwaji mkono katika eneo la Mlima Kenya, kwa sababu atawekelewa maneno kwamba aliweza kuchaguliwa akiwa pamoja na Rigathi Gachagua, baada ya miaka miwili akamng'oa, akaweka Profesa Kithure Kindiki, baada ya miaka miwili amemng'oa, na hata yule ambaye atamchukua huenda atamng'oa. Kwa hivyo itapoteza ile radha ya kumwamini haswa katika siasa zijazo, na atajimaliza na hawezi kupata kura kutoka eneo la Mlima Kenya. Ndio maana Rigathi Gachagua anasema ya kwamba amefunga eneo la Mlima Kenya na ufunguko kwa mfuko. Haswa anajipiga kifua Rigathi Gachagua kwa kusema ya kwamba yeye ndiye aliweza kumkabidhi Rais William Ruto kura zaidi ya milioni 3.5 katika uchaguzi uliopita. Kwa hivyo vita vikali viko hapa kati ya ODM na Profesa Kithure Kindiki kisiasa. Nani Rais William Ruto atachagua katika uchaguzi ujao ili kuwa mgombea mwenza wake? Kwa hivyo siasa hizi zimeleta tofauti kubwa, lakini tutasubiri tuone. Lakini kwa kusema ukweli, kwa sababu Rigathi Gachagua anaonekana kuungana na mrengo upinzani akina Dr. Fred Matiang'i ambaye ni mwana Jubilee, ambaye Jubilee ni chama ambacho kipo na uungwaji mkono kutoka eneo la Mlima Kenya. Huenda Ruto hata akienda na Profesa Kithure Kindiki hatapata uungwaji mkono wa kura katika uchaguzi ujao. Lazima Ruto apige mahesabu, atafute mgombea mwenza maybe kutoka eneo la Western ili aweze kumsaidia kwa kupata kura asilimia kubwa ikilinganishwa na zile ambazo atazipata kutoka kwa Profesa Kithure Kindiki na hata kwa Ali Hassan Joho. Kwa hivyo ni jambo ambalo tunalisubiria tuone ni uamuzi upi ambao utatolewa na Rais William Ruto katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Je, kulingana na wewe unaunga mkono ama kati ya Profesa Kithure Kindiki na Ali Hassan Joho, nani anastahili kuwa mgombea mwenza wa Rais William Ruto katika uchaguzi ujao wa 2027? Utaniandikia katika sehemu ya maoni hapa chini. Nilikuwa nimetoka kwa studio, ndio maana nikaleta hii kanda kwa njia ya audio, kwa sababu nimeona vema nikaweze kujulisha yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya kuhusiana na siasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. But I have only one request. If you are watching us for the first time and you have not subscribed to our YouTube channel, please consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed, ladies and gentlemen. Let's meet in the next video. Bye bye.
Thank you for watching. Adios.